Stori kuhusiana na ugonjwa wa virusi vya corona zinaendelea kuchukua headline duniani kote. Leo ninayo stori kuhusu mama ambaye amefahamika kwa jina la Belly Mujinga, ambaye huyu ni mama ambaye ameolewa na ana mtoto ambaye unamuona ameibeba picha ya mama yake. Sasa stori ya huyu mama kidogo ukiisikiliza kwa namna moja ama nyingine inahuzunisha. Ni kutokana na kile ambacho kimesababisha kifo chake. Kutokana na, naweza nikasema kule wenzetu naweza kusema ni hali ya ubaguzi, kwa sababu watu ambao wanaonekanaga kuwa weusi kwenye baadhi ya mataifa kumekuwa kuna tuhuma kwamba wanabaguliwa. Sasa nikuletee story kuhusiana na Belly Mujinga ambaye ni afisa aliyekuwa anafanya kazi ya kukatisha ticket. Amefariki baada ya kutemewa mate na mwanaume mmoja anayedaiwa kuwa alikuwa na maambukizi ya virusi vya corona, yaani COVID-19. Belly Mujinga mwenye umri wa miaka 47 ambaye alikuwa na matatizo ya kupumua, alikuwa akifanya kazi katika kituo cha Victoria jijini London mwezi Machi alipodhalilishwa sambamba na mfanyakazi mwenzie. Ndani ya siku kadhaa baada ya tukio hilo, yeye pamoja na mfanyakazi mwenzie walipimwa na kukutwa kuwa wana ugonjwa wa COVID-19. Sisi tumezoea kusema virusi vya corona. Polisi wamesema kuwa madai yamefunguliwa ili kumtafuta mwanaume aliyewatemea mate wanawake hao wote wawili. Bi Belly Mujinga alikuwa kwenye kituo hicho tarehe 22 mwezi Machi wakati alipokabiliwa na mshukiwa huyo na kufanya kitendo hicho cha kidhalilishaji cha kumtemea mate. Hii ni Ayo TV.